Nisikilize Beni, acha kumbwela mbwela. Sawa? Tunaiacha hii maiti hapa kwa muda mpaka jauliishe, tunakuja tunaubadilisha, tunaenda kufukia sehemu nyingine.
Doko akija kuiona hapa
hawezi kuona mtu hapa, naonaje hapa polini? Eh?
Basi sawa.
Twenzetu.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la.
Oya, Doko.
Hebu ngoja kwanza. Unajua Doko, kwa ile situation ambayo imetokea kule, mimi moja kwa moja nikajua tumeisha. Kwa sababu wale watu walikuwa wametukazia macho. Alafu kwa ule ujaji ambao ulikuwa unakuja, mimi mwili wote umekufa ganzi, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio. Nilitamani ardhi ipasuke niingie.
Nisikilize Beni. Yaani situation iliyotokea pale, hata mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Haja ndogo, haja kubwa zote zitaka kunitoka. Lakini nimekaza tu kiuno.
Lakini upande wa pili mimi nakulaumu wewe. Kwa sababu wewe ndio umeniingiza kwenye matatizo ambayo mimi sikuwahi kufikiria au kutegemea kama nitakuja kuingia kwenye matatizo kama haya. Kuwa uwe wewe rafiki yangu, afu matatizo nije kupata mimi. Angalia tunavyoteseka namna hii. Kwa ajili ya upumbavu wako. Mpaka nafikia stage mimi najuta kwa nini nimekupa chumba changu.
Kwa hiyo unaendelea kunilaumu au sio? Unanichukulia mimi mbwela?
Sio nakulaumu, mimi nakwambia ukweli. Si umeua kweli au hujaua?
Kaa bwana. Wewe mshamba nini wewe? Hivi unajua mimi naumia kiasi gani mimi mwenyewe? Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mwanangu. Mimi mwenyewe nimevurugwa. Oya wewe. Mimi lawama za kipumbavu mimi sitaki hata mara moja. Beni usinichukulie mimi mshamba ujue. Wewe mshamba ni unanichukulia mimi mbwela au sio? Unanichukulia mimi mbwela?
Sio mbwela, mimi nitakuogopa mpaka lini?
Nisikilize ujue mwanangu. Usilete mambo ya kishamba ujue. Usilete mambo ya kishamba.
Wewe vipi? Nini wazee? Sisi ndugu kabisa. Mnajikunja kunja kudhalilishana, nini shida?
Nisikilize mwanangu, unajua huyu mshamba sana huyu mtoto huyu mwanangu. Tumetoka bondeni tumefanya kazi vizuri, mimi nimetumia nguvu zangu nyingi sana. Alafu anakuja hapa amelipwa pesa na kunipa kiasi kidogo sana cha pesa. Oya wewe.
Sasa hela jamani ndio inatoa utu wenu barabarani. Mtaa mzima mnajua nyinyi ndugu jamani. Mnakunjana kunjana, mnataka muharibu ndugu wenu kisa hela. Mnaweza mkakaa chini, mnaelewana, mambo yanaisha, mnachukua mgao. Beni, limalizeni bana hili.
Mimi nitakupa hela yako sawa.
Msijizalilishe bana.
Angalia mwanangu, mimi sio mtu mzuri. Kuwa makini.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la.
Haya haya, familia ya Semwenda inatangaza kupotelewa na mtoto wa kipenzi Lejima. Yeyote atakayemuona atoe taarifa katika sehemu husika, aidha polisi au kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hey, hey! Familia ya Semwenda inatangaza kupotelewa na mtoto wa kipenzi Lejima. Kwa yeyote atakayemuona afikishe taarifa sehemu husika, na zawadi nono itatolewa kwa ajili yake. Hey, hey, hey.
We mbwa. Ina maana hujaona sehemu zote za kupiga kelele mpaka kwenye uwanja wangu mimi?
Kwani kuna shida gani sasa?
Hivi unavyoona leo unavyoligonga gonga hilo, yaani vichwa hivi havielewi. Unaona kama unagonga katika vichwa vyetu.
Lakini basi ndio kanuni ya kijiji chetu. Taarifa zote zinatangazwa kupitia la mgambo. Sasa kinachokukera kipi hapa?
Wewe umepiga kelele tangu huko tunakusikia. Umekuja hapo unakaa unatumia muda mwingi sana unapiga kelele, hivi vichwa vinachanganyikiwa bro.
Kwani unatangaza nini?
Natangaza juu ya kupotelewa kwa mtoto wa familia ya Semwenda. Msichokelewa hapo kipi sasa?
Nisikilize mke wangu. Unamwona ubwege huyu? Ametoka na piga hilo debe lake tangu huko tunamsikia. Lakini sasa anapiga kelele za kuzidi, tunachanganyikiwa.
Hey!
Umenisahau eh? Mimi ni Doko yule yule, sijabadilika. Sichekeshi bro. Hizo kelele zako zipeleke mbele ya safari.
Kwa blaza kama mahindi bana.
Ah, wewe umbea tu. Kuoga ah.
Familia ya Semwenda inatangaza kupotelewa na mtoto wao mpenzi le.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto.
Vipi mtoto za siku?
Salama bwana Lizi, mzima?
Mzima hivi pole upo kilo sahihi?
Ah, ndugu yangu wewe. Harakati nyingi tu mama. Nimeamua kwenda zangu mjini kidogo kutafuta riziki.
Ah, nakuona mambo sio mabaya. Maana ulivyofeli ikabidi uende zako town.
Kawaida hiyo. Vipi lakini? Kwema?
Kwema kidogo lakini sio sana.
Kwa nini?
Unamfahamu yule Rejma?
Rejma.
Yule tulosoma naye.
Oh, nafahamu.
Ah, amepotea.
Amepotea?
Eh.
Amepotea kimazingira gani?
Hilo swali gumu. Mimi na yote hatujui. Hapo ninavyokuambia mamake halali akai. Yaani muda wote ni mtu wa kulia. Na hapa ninavyokuambia ametoa ofa. Mtu atampata mwanae atampa zadi nono.
Sasa yule mtu mzima anapotea anapoteaje?
Ndio hapo kinachowapa watu maswali.
I say poleni sana. Kwa hiyo sasa ndugu zake amechukua hatua gani?
Hata ndio alichukua kama hiyo nilikwambia, wanamtafuta, wameshatoa taarifa kwa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata yeye kwenye harakati zako ukija kumpata ukisikia unafikisha taarifa kwa mwenyekiti.
Basi haina shida, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa. Nikisikia chochote mtaani sitosita kukujulisha.
Hata mimi mwenyewe nipo kwenye prosesi za kumtafuta. Si unajua ilikuwa best wangu sana.
Nafahamu.
Ndio hivyo.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa mtolo.
Ah, poa.
Haya, naona mambo sema baba tuletea zawadi huko.
Ah, kawaida mama.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto.
Ben, njoo nipo huku. Aya. Karibu wifi yangu.
Asante wifi huyo.
Niambie mpenzi wangu.
Wifi, mimi nina shida. Nina changamoto kuhusu mahusiano yangu. Yaani kiukweli mdogo wako siku hizi Beni simuelewi. Amebadilika hatari. Napiga simu zangu hapokei, natuma SMS ajibu, na mbaya zaidi hata ukipiga simu anakata. Muda mwingine hapatikani kabisa.
Changamoto hizo tangu lini?
Kama kuna wiki mbili zilizopita.
Beni ni mdogo wangu, namjua vizuri. Kama kubadilika labda aanze sasa hivi. Ila nitamuita, nitazungumza naye. Kama kuna shida yote ataniambia.
Sawa wifi, mimi nakutegemea na sina msaada yote zaidi yako wewe. Na kama kuna kitu mimi nimemkosea, basi angeniambia mimi nimuombe msamaha, lakini sio anavyonifanyia hivi. Wifi, naumia.
Usijali wifi yangu, na nilishakukataza kuwa na wasiwasi. Ni mara ngapi nakukataza kuwa na wasiwasi? Usiwe na wasiwasi, nitazungumza naye. Sijui unanielewa vizuri.
Sawa wifi.
Karibu basi tupike kwanza.
Wifi, kwa kupika huo uongo, ngoja mimi nawahi.
Ndio una haraka kiwango hicho?
Leo na nyumbani maana sijafanya kazi yoyote nyumbani.
Haya wifi yangu. Mama hajambo lakini.
Mama mzima.
Haya, tamsalimia.
Sawa, baki salama.
Haya, karibu.
Haya.
Wadogo.
Mimi?
Choo mara moja. Mambo vipi?
Poa, vipi bro?
Fresh. Juzi nilikuwa natoka na mchizi kule shamba kule. Tukakuona umepita unakimbia. Ulikuwa unakimbia nini?
Kwa nimetoka shamba bro. Sema nilimuona chatu. Ikabidi niende nikaambia ndugu zangu ili wakija kula sio wakapata madhara.
Ah. Unyama.
Poa.
Dada
Vipi, mbona hivyo?
Nimekutoa hapa nje ili wapangaji wengine huko ndani wasije wakasikia. Beni, hebu niambie wewe una shida gani? Nikikupigia simu zangu hupokei, meseji zangu hujibu, mara hupatikani. Mwenzako naye juzi amekuja hapa analalamika hilo hilo. Akikupigia simu wewe hupokei. Wewe una shida gani? Na akija nyumbani kwako umekuwa mkali.
Dada, mimi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani haya? Beni, kama umeweza kupata wasichana wengine, naomba umwambie mtoto wa watu. Usije ukampotezea muda.
Siko huko dada ambapo unafikiria. Kama nilivyokuambia na matatizo makubwa sana. Na hii sio sehemu sahihi ya wewe kukuelezea matatizo yangu.
Hayo matatizo yana ukubwa gani?
Kama inawezekana twende ndani. Kuna siku Doko alinifuata. Alikuja kuniomba funguo ili aende kwenye chumba changu yeye na mtu wake.
Doko si ana mke yule?
Ndio, lakini ana mtu wake mwingine pembeni. Nikashindwa kumkatalia kwa sababu ni rafiki yangu. Alipotoka kwenye chumba changu akaniletea funguo, mimi sikuelewa lolote ambalo linaendelea. Nilivyorudi kwangu nikamkuta yule binti amelala kitandani. Nikajaribu kwenda kumwamsha, lakini nikaja kugundua kwamba yule binti amefariki.
Eh? Ikawaje?
Nikamtafuta Doko, akaniambia kwamba ile kesi ni yetu wote, na akanionyesha ushahidi ambao alikuwa amerekodi dirishani wakati namshika yule binti. Kwa hivyo tukachukua ile maiti tumeenda kuifukia mapolini.
Mungu wangu.